Basi kinaweza kumalizika hapo katika Super Checker.
Hapo ina record.
Wanatuwezesha Vodacom kuweza kuwa na wewe na mitandao yote, so basi unaweza ukaweza kupiga. Hiyo haina shaka, unapata dakika zako za kutosha afu unapiga mitandao yote. Hiyo ni Vodacom ambayo tuwezesha kuweza kuwa nawe katika Reggae Time hapa TBC FM. Na msikilizaji, na popote pale ambapo upo, kama sio basi bado hujaanza kutumia Vodacom, na imani kwamba utakuwa ushaanza hivi sasa, kwa sababu Vodacom ndio kila kitu katika upande wa mawasiliano. Kumbuka hii ni Reggae Time, tupo katika sehemu yetu ya pili, tayari dakika 3 tangu imetimu pale saa 7. Na kama sasa basi nilivyokuambia, studio tupo na wageni hapa. Na ninaye Ras Iyatu. Karibu sana sana sana.
Asante sana.
Asante sana. Kama sababu umeweza kumsikia, lakini tutakuwa na kaka ambaye atatusaidia hapa kwa ajili ya kutafsiri kidogo, kwa sababu kaka bado Kiswahili haongei sana. Kwa hiyo Ras Omejah yupo hapa.
Yes sir.
Karibu pia kaka Selassie, na ni mara ya kwanza kwako kaka kufika katika studio zetu.
Rastafari. Ndio.
Mimi pia nafurahi kuweza kuwa na wewe leo ukiwa unatokea Arusha.
Ndio.
Labda kidogo unaweza ukaambia Arusha unapatikana wapi na shughuli gani hasa unafanya ndugu Selassie?
Ndio. Rastafari. Mi Ras Omi Ja kutoka kikundi cha Ja People Arusha, tunafanya music live reggae. Niko na makaka kule, tuna organization pale Sanawari ambayo tuko na makaka kina Nico P, wakina Rasco, Kalumba, Maki Brizo na kaka Vincent. Kwa hiyo tunayo kikundi chetu cha reggae music Arusha Sanawari pale ambao tuna deal na live band katika sehemu mbalimbali. Yeah.
Asante sana na kukupa kazi kidogo leo ya kusaidia kutafsiri yale ambayo kaka atakuwa tunazungumza naye Ras Iyatu kutoka kisiwa kile cha Mtakatifu Vincent ama St Vincent na Grenadines kutoka visiwa vile vya West Indies.
Rastafari. Yes sir. Yes sir.
Yeye vile vile basi anaishi pale New York nchini Marekani. Naam, na moja kwa moja tuanze tu kwa kuzungumza naye kuhusiana na ujio wake hapa kwanza Tanzania, na kwa ujumla kwanza tuanzie Tanzania. Hii ni mara yake ya ngapi kuweza kufika hapa? Yes kaka. Is this your first visit to Tanzania?
Yes, this is my first visit to Tanzania, and I very much love it. I feel at home, and I want to greet all the beautiful people here with love and peace in the highly full name of I and I, King of Kings, Lord of Lords, Conquering Lion of the Tribe of Judah, Emperor Haile Selassie I of Ethiopia.
Yeah.
Kidogo unaweza ukaeleza watu.
Kwa mara ya kwanza kaka anasema amefika Tanzania na amefurahi kukuta watu wa Tanzania wako na amani na upendo na wazuri na wana praise Jah Rastafari Haile Selassie. Kwa hiyo mwenyewe amefurahi pia vile vile na anazidi kusambaza ukweli kuhusu Jah Rastafari Selassie.
And what about Africa? Vipi kuhusiana na Afrika? Is this your first time in Africa ama ulishawahi kuja Afrika?
Yes, this is my first time in Africa also, but it would not be the last.
Yeah. Kwa mara ya kwanza na anasema haiwezi kuwa mwisho, atakuja tena.
Yes, sawa.
Rastafari.
And the first country that you visited in Africa is Tanzania. Ama sehemu ya kwanza ambao umetembelea Afrika ni hapa Tanzania.
No, the first country I visited in Africa was Ethiopia, and then I came here, and I've been here for 2 months now.
Alright.
Yeah. Kwa mara ya kwanza alitembelea Ethiopia na amefika hadi Tanzania na amekaa hapa kwa miezi 2 mpaka sasa hivi. Ndio.
Yes, I. Tunashukuru sana kwa ujio wako, lakini how can you talk about Rasta in general? Because as I see you, you are a Rasta man, and you are coming from people know much about Rasta is coming from Jamaica, although Rasta is from Africa. Rasta is an African thing. Rasta ni kitu cha Afrika, lakini watu wengi wanajua Rasta anatokea Jamaica, na kule visiwa ambavyo unatokea ndio visiwa ambavyo vinajumuisha na Jamaica. The islands that you are from, Even Jamaica is alongside those islands. So it's like you are Jamaican too.
Yeah.
Unazungumziaje Rasta? How do you talk about Rasta?
Rasta is a liberty. It's a way of life. Its base foundation is upon spirituality, not religion. And praising Haile Selassie I the First, the King of Kings, Lord of Lords, conquering Lion of the tribe of Judah of Ethiopia, as the return Messiah, Christ in his second coming.
Ya, Rastafari ni maisha ambayo ni maisha ya ukweli na maisha ya amani, maisha ya kutoka kwa Jah Rastafari ambaye ni Christ ambaye amekuja tena katika ujio mwingine wa jina jipya. Ndio maana tunaona sisi tuko Rastafarian kwa sababu ya Haile Selassie.
Rastafari, we have, I and I have particular way that we speak. We try not to use too much of the language that was handed down to us. And we say I and I because of Haile Selassie the First, and try to live in an upful manner among society.
Yeah. Kwamba Rasta pia vile vile sisi tuna pati ya sehemu yetu pia ya uongeaji wa I and I, kwa sababu sisi ni I and I, na maisha ya Rasta ni ya mimi na wewe, upendo na amani kwa ajili ya Baba Haile Selassie. Ndio maana tunasema I and I. Yeah.
I and I also have a certain way that I and I dress. I and I have a certain way that I and I eat. And I and I diet is called ital. So when you hear Rastaman say ital, it means food without flesh.
Yeah. Na Rasta pia vile vile tunao pia mpangilio wa mpaka vyakula vyetu na mavazi yetu vile vile. Ndio maana unasikia Rasta wanaita vyakula vyao Itali. Na ukisikia Itali na maana ni chakula ambacho hakijachanganyika na nyama na vitu ambavyo ni vimeshakufa. Kwa hiyo Rasta anakula Ital food ambayo ni vegetarian.
And lastly, the Rastaman and the Rasta woman, because it's not just man, it's Rastaman and his queen, his woman. And I and I take up the vow of the Nazarene and put on I and I dreadlocks covenant as a symbol of separation from the rest of the world and the way they do things and serving the Almighty.
Yeah, anasema kwamba Rasta sisi tumechukua unaziri wa jana, tumevaa unaziri wa jana kwa sababu imeandikwa hadi kwenye maandiko kwamba mwanaume na mwanamke watakapojigawanya wenyewe katika kuwa wanaziri wa Mwenyezi Mungu, kwa hiyo watakuja kuwa na nywele ndefu na kuwa wanaziri wa Mungu kama Rasta. Ndio maana Rasta man na Rasta woman.
Finally, I and I praise Haile Selassie the First, who is from Africa, Ethiopia, as the living creator, and come and accept that God, who they call the creator, as being black.
Yeah. Yeah. Na mwisho pia vile vile Rasta tunaabudu Haile Selassie kwa ambaye ndiyo muumbaji wa vitu vyote vya dunia, kwa sababu yeye ndiye ambaye ni Black God.
And
Ndio maana Afrika sisi tunaabudu Haile Selassie kwa sababu ndiyo creator, ndiyo muumbaji.
since he was born in Africa, which means he have to be black, and we are no more believing and accepting an European as God, Rastafari.
Ya, na tangu alipozaliwa Afrika alikuwa ni mweusi, na vile vile mpaka mataifa ya Europe na wapi wana accept kwamba wanakubali kwamba Mungu ni mweusi, ambaye ni Haile Selassie ambaye ndo alizaliwa Ethiopia kama Jesus, second coming of Jesus, ambaye ni ujio mwingine wa Yesu.
Naam, na twende kidogo kwanza tupate burudani ya muziki alafu tutakuja kurejea. Yes, let us go and hear some music a bit and then we'll come back and reason some more.
Yes.
Tutazidi kuzungumza na Mgeni wetu ambaye tunaye, ambapo tumemuuliza kuhusiana na Rastafari, anaweza